Ikabidi asimame kupisha msafara huu, na askari vile vile wengine ambao wakiongoza magari hapa wakitoa salamu za mwisho. Ndio hata hao ambao wapo kwenye magari wakiulaki ama kutoa salamu za mwisho. Unaona simu zinafanya kazi, kumbukumbu hiyo kwamba niliwahi kuona msafara wa mwisho kabisa wa Edward Lowassa akitokea Karimjee kuelekea nyumbani kwake Masaki. Ndiyo kumbukumbu hiyo itakavyojieleza kutokana na picha hizo, ama hiki ambacho utakuwa unakiona ama kukishuhudia hapa kitabaki kichwani mwako. Ni historia zinaandikwa, historia zinatimia. Ndiyo Edward Lowassa, unaweza ukamtafsiri kiongozi ambaye alitamani watu wapate maendeleo, hususan pale alipokuwa katika sekta akiwa waziri wa maji. Anataka kuhakikisha kwamba maji, huduma hiyo inapatikana kwa wananchi wengi. Ndio maana hata katika mkataba ule wa kuhakikisha kwamba maji yanatoka Ziwa Victoria yanaenda kwenye mikoa tofauti, naye alifanikisha. Tulishuhudia jana kwa taarifa habari kwenye aridhio pale TBC, wakazi wa Shinyanga wakishukuru kwa kile ambacho kinatokea pale katika mkoa wao kutokana na huduma ile ya maji. Lakini leo yupo mama mmoja ambaye alitoka Shinyanga kuja kushuhudia mwili huu kwa mara ya mwisho kabisa, kama kumwaga Edward Lowassa. Kwenye swala la elimu tumesikia hayo mambo ya shule za kata, lakini hata mwanaye Fredi wakati akitoa neno la mwisho, neno la shukrani, alisema si tu shule za kata watu wakifurahia. Kwa mfano shule ya Turiani tulishuhudia jana John Matias akitoa taarifa hiyo kuhusiana na shule ile, wanafunzi, walimu wakishukuru kwa sababu ni moja kati ya zao michakato hilo ya shule za kata. Lakini Edward Fredi alisema hata wana UDOM Dodoma wanafurahia kwa sababu mchakato ule wa kuanzisha chuo kikuu cha Dodoma naye alikuwepo akiwa kama waziri mkuu. Ndio Zitto Kabwe akatamani moja kati ya ukumbi kule Dodoma Chimwaga basi upewe jina la Edward Lowassa. Pengine hayo yatafanyika, ni maridhiano tu ama michakato na taratibu, endapo serikali itaridhia hiyo, tuachie hao wenye mamlaka. Katika daraja la Tanzanite takriban bilioni 200 na zimemwagwa hapa kuhakikisha kwamba foleni inapungua Dar es Salaam, na ni kweli tunaambiwa takwimu zinaonyesha magari 40,000, 35 mpaka 40,000 yanapita hapa kila siku. Ndiyo pembezoni huko watembea kwa miguu nao wengine wakifanya jogging mara kwa mara tukishuhudia. Kwa hiyo si tu safari, bali imeleta hata vile vile kuimarisha afya kwa baadhi ya wanamichezo ama raia ambao wanatumia daraja hili kufanya jogging ama kukimbia pale. Daraja likipendeza kabisa na ile alama ya Tanzanite ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alisema iwekwe na kweli iliwekwa. Daraja hili lilifungwa kwa siku kadhaa kwa ajili ya alama ile ambayo unaiona hapo, na usiku ukipita hapa daraja linawaka taa. Maendeleo, alama nyingine ya maendeleo katika jiji la Dar es Salaam. Lowassa akipita hapa kiaga hivyo ndio safara hiyo, spidi ni 30 mpaka 40, isizidi 50 kwa mujibu wa wataalam wa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, na tukiongozwa na hakimu mwandamizi Muli Muli Salim Muli Muli, ikihakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kuna eskoti vile vile ya pikipiki moja mbele, lakini na viongozi wengine wa kijeshi. Lowassa naye alikuwa mwanajeshi, ndio wanajeshi wenzake wakimwaga hivyo kumsindikiza kwa heshima ya juu kabisa, ama heshima hizo za kijeshi. Tuliona brass band ikipokea pale mwili asubuhi, ilikuwa ni brass band ya jeshi la wananchi. Wana brass band nyingine tukishuhudia za polisi kama wamewajibika huko, maaskari magereza, lakini wanajeshi wakasema hapana, huyu ni kamanda, lazima tumpe heshima yake hiyo. Na mwili ulitoka katika hospitali ya jeshi kule ya Lugalo, lakini leo sasa unaelekea zake nyumbani Masaki, nyumbani kwake huko. Familia imeshatangulia kama ratiba ilivyoeleza mapema kabisa.
Baada ya kuaga na kutoa heshima za mwisho, basi ili lazimu warudi nyumbani kusubiri mwili tena. Huo bado ni huzuni, majonzi ikiwa umetawala kwa familia, lakini msiba huu si wa familia peke yake. Lowassa ni msiba wa kitaifa. Fredi mwanaye alisema hivyo, msiba huo ni wa kitaifa. Na unaona sasa picha ile ya vijana nyuma kule bodaboda, bila shaka Abdul Malik kameramani anawapata hawa vijana nao wakisema hapana, lazima tuusindikize mwili huo. Ndiyo magari ikiwa kule yameruhusiwa sasa yameachiwa, lakini bodaboda nao wanasema hapana, lazima tusindikize mwili huu wa Edward Ngoyai Lowassa ambaye aliamsha kweli kweli siasa za Tanzania 2015. Uchaguzi ule pengine unaweza usisahaulike. Hakuna mpinzani ambaye alipata kura nyingi kiasi kile tangu chaguzi hizo za vyama vingi zianze pale 1995, kura milioni 6 akitanguliwa kwa kura milioni 2, kwa sababu mshindi alipata kura milioni 8. Lakini baada ya uchaguzi mambo yakarejea. Yeye alikuwa ni mkimya, mpole, mwenye subra, mpenda maridhiano, lakini alirejea tena CCM baada ya kuondoka Chadema. Alisema yeye ni mwana CCM. Askari hao wakiongoza sasa ni barabara hiyo ya Obama, Barack Obama, magari mengine ikiwa yameendelea kupaki hapa. Subira hiyo inahitajika